Sasa kutokana na changamoto, sisi kama taasisi tukaamua tuanzishe namba ya kupiga bure. Mkulima anapokuwa shambani au afisa kilimo anapoenda kumtembelea mkulima, labda akaona kuna vitu vingi hajavielewa, anaruhusiwa kupiga namba bure ambayo atapata maelekezo ya kutosha kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Na nitoe wito kwa wakulima wote kwamba unapoenda kununua kiuatilifu dukani, kama mnavyofahamu viuatilifu ni sumu. Ukiona yule muuzaji maelekezo aliyokupa hujaridhika nayo, ni vyema upige simu, kwa sababu hii namba hii ni bure, ili uweze kupata maelekezo sahihi, kwa sababu ukitumia viuatilifu bila kupata maelekezo sahihi, nafikiri madhara yake mnayafahamu. Namba hiyo ni 08, namba muandike kila mtu. Hiyo 08 00 11 00 31. Hiyo namba ni bure. Nafikiri tungekuwa tuna muda wa kutosha, mkuu angeweza kupiga hata try hapa aulize swali lolote.
Rudia, rudia, rudia.
Kwa kuendelea kulingana na kwamba na changamoto ya viuatilifu feki mara havijasajiliwa, sisi kwa kushirikiana na TTCL na TOSCI na TPRI tuliamua tuje na huduma ambayo itawezesha wakulima kutambua kama kiuatilifu kimesajiliwa au hakijasajiliwa. Huduma hii ilizinduliwa Simiyu mwaka jana, mwaka huu Simiyu na waziri. Huduma hii ni nyota 148 nyota 52 afu leli okay. Ukipiga hivyo utakuta namba 1 inakwambia ni mbegu na namba 2 ni kiuatilifu. Kwa hiyo kama unataka kuangalia mbegu uliyonunua kama imesajiliwa ni nyota 148 afu nyota 52 leli okay. Mwenye simu yote anaweza akajaribisha. Itakuja menu na namba 1 ambayo ni mbegu na namba 2 ni kiuatilifu. Kwa hiyo kama unataka kuangalia kama kiuatilifu kimesajiliwa au mbegu, kama ni kiuatilifu unabonyeza namba 2, itakwambia ingiza namba ya kuhakiki. Kwa sasa hivi viuatilifu vyote zile lebo zitabadilishwa, zitakuwa zina namba kama vocha. Maana yake ukinunua kiuatilifu dukani unakwangua, unapata ile namba kama vocha. Kwa hiyo ikifika kwenye upande wa namba 2, ingiza namba hiyo uangalie kama kimehakiki, unaingiza namba hiyo ambayo utakuwa umeikwangua kwenye hicho kiuatilifu. Ukishaingiza itakwambia kiuatilifu kimesajiliwa au itakwambia kiuatilifu hiki sio halisi. Ukiona sio halisi, unamwambia kwa kweli muuzaji, hiki kiuatilifu chako hakijafanya nini? Hakijasajiliwa. Ikikwambia kiuatilifu kimesajiliwa, maana yake hicho kiuatilifu kitakuwa kimesajiliwa na TPRI. Asante. Na la mwisho ni kwamba tumeamua tuanzishe channel yetu ya online channel, ambayo hii channel tunaendesha vipindi mbalimbali na kutoa elimu kwa wadau wetu wakubwa. Hii channel ili uweze kusubscribe ni TPRI Habari TV. Ukiingia kwenye TPRI Habari TV utakutana na vipindi mbalimbali vinavyotoa elimu mbalimbali kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Asante sana washiriki. Kama kuna mtu mwenye swali, ushauri au mapendekezo na
Asante, naitwa Swalehe Tendwa, afisa kilimo Mtwara DC. Nilikuwa naomba ni shauri TPRI, kuna baadhi ya dawa hazitoi maelezo ya moja kwa moja ambayo watamsaidia mkulima. Kwa mfano, kuna baadhi ya dawa inakwambia lita 1 katika matumizi, lita 1 kwa ekari 2.5. Sasa pale unampa mkanganyiko mkulima ambaye tulimsaidia kuandika maelezo katika ile dawa kwa lugha rahisi. Sasa unapompa hesabu hiyo kwamba lita 1 kwa ekari 2.5 ndivyo inavyotumiwa, bado inakuwa inamuumiza sana. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwa TPRI katika hili walifanyie kazi kabla ya kuidhinisha dawa.
Asante.